Na wapo wanaosema mvua ni baraka, na kama ni baraka basi hizi ni baraka chungu nzima. Bingwa mara 20 Kogalo Gor Mahia ni kijani ikiwa na meremeta marumaru, ikiwa inaanguka kweli kweli, ikiashiria kuna kwenda kushuhudiwa baraka nzito. Yupo nyumbani akiwa na rangi aliyoweza kuizoea, rangi ambayo ameweza kutambulika nayo kama ilivyo ada ya binadamu yeyote yule. Unapokuwa ni mgeni, basi lazima utangulize salamu kwa mwenyeji wako, na ndivyo inavyofanyika hapa, huku wanajeshi Ulinzi Stars wa Kogalo, kikosi cha faida ya Jonathan McKinstry, mfumo wa 4-3-3. Yupo sajili mpya Sharif Musa, lakini upande wa pili kwake Anthony Kimani leo amerudi mchezoni. Wakati huo huo anapuliza kipenga kile kuashiria bismillah. Karibu sana popote pale ulipo, asalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako.
Wakati zile wanacheza pembeni, akikana mpira basi atacheza pembeni.
Jonathan McKinstry ndani ya Estadio de Mbaraki, siku hizi wanasema ni Estadio de Shakahola.
Shakahola tena.
Chanel Makwata jaribu kuupiga mwenyewe kule, kwenda juu kidogo tu.
Pigaji mzuri Leshan Motian kwa amejaribu kipimo kile kuweza kumtafuta kipa Kevin Omondi, lakini ukapaa juu kidogo tu.
Leshan Motian,
Leshan Motian, jaribio la mbali kwa mara nyingine tena, lakini wakati huu basi
Isa Lumumba unamtoka, anaupata ngoma, anachezewa madhambi. Chano tayari ameitoa. Josephine Wanjiku ile mechi ya siku ya leo
Alpha Onyango alicheza ndivyo sivyo pale kwenda kwake Bernard Ongoma, na mara ya pili tena baada ya kupewa onyo kwa mara ya kwanza naye mwamuzi, sababu ya haraka miaka 5, ikiwa ni miaka yake ya 5 ndani ya Kogalo.
atafuta Sharif Musa sasa pembeni. Sharif anamtafuta Christopher, wako uzuri Michael Wanyika aiinua udogo tu, mtafuta Austin Christopher, Christopher Okoa
Ilitengeneza uzuri Christopher Ochieng akapiga ile baiskeli ile, lakini yupo vizuri Michael Wanyika.
El Patron Raila Amolo Odinga. Sharif Musa geuka uzuri, Austin!
Sharif Musa aligeuza uzuri akaleta krosi pale, Austin Odhiambo akacheza kichwa cha kuparaza tu, lakini alikuwa langoni kwa uzuri kabisa, yupo macho kama mjusi Michael Wanyika, na anaupangua ngome inatoka nje. Alikuwa na mali Lawrence Juma Ochieng, lakini tayari kwa anauza viatu bei rahisi sana Mark Bikoko Barasa.
Roni Onyango anaurusha mrefu, cheza na kichwa, jaribu kuokoa nafasi, anapoteza. Finish, very clear chance.
Ilirusha uzuri Kennedy Onyango Vidic, wakati tayari ameuona lango pale, ililetwa zuri kabisa akaupangua Michael Wanyika. Kennedy Onyango Vidic yeye peke yake na lango, lakini mwili wake Bonventure Muchika ukaweza kuwaokoa kabisa timu ya Ulinzi Stars.
Ni mwili uliokoa ama Kennedy aliupiga ule mwili?
Ndani alitumia mwili wake uzuri.
Cheza na Mark Bikokwa, na wakati huo huo Justin Wanjiku kama amesikia maneno yangu kuwa muda umetamatika, kabla kuweza kuamuru kuwa ngoma iendelee, ngoma itambe, ngoma itembee. Wakati huo huo kipenga kinalia kuashiria ndio 45 za pili. Lawrence Juma naileta ndani huko, amebabatiza wote. Alpha Chris imekwenda juu kuipatia mwelekeo, lakini imepaa.
Cross nzuri yake Lawrence Ochieng Juma akacheza kwa kichwa ikaishia miguuni mwake Alpha Onyango, lakini shuti lake alikuweza kulenga goli licha ya kupigwa na nguvu zaidi Alpha Chris Onyango.
Naingia uzuri Edward, leta shot, nafasi, kataa kwenye line.
Mwanzo aliondoa kabisa Lawrence Ochieng Juma, Lakini ukarudi pale pale ulipotoka. Kazi nzuri amecheza kama captain Geoffrey Ochieng Simiti.
Atafutwa Edward Odhiambo sasa kuja kukamata uzuri, alikuwa ameondoka uzuri, lakini tayari alikuwa amekwenda chini. Edward Odhiambo alichelewa, lakini ilikuwa ni offside. Lighting ilikwenda mwenyewe Isa Lumumba Rashid, basi ingekuwa sawa, lakini kumtafuta Edward ilikuwa tayari amezidi, hata angelifunga ingelikuwa ni offside.
Wantu nzuri kati ya Sharif Musa na wenzake Austin Odhiambo, mpira ukagonga chuma pale, wakati tayari alikuwa ameona lango kabisa Austin Odhiambo.
Sharif Musa jaribu kuona kutoka Benson Ochieng Omala, kata na kichwa. Peter Glenn Wafula apata ikabu, anamtizama Austin Odhiambo, punch! Anaupisha Simiti. Edward Odhiambo piga pasi nafika Bikokwa.
Ilikuwa ni foul nzuri yake Austin Odhiambo, lakini akapangua pale Michael Wanyika, na papo hapo wakaanza shambulizi la kushtukiza pale. Edward Odhiambo aliendea mpira akaukosa Geoffrey Ochieng Simiti, akamwona na pia akaukosa Kennedy Onyango Vidic, lakini kile ambacho bado kinawasibu tu
Pembeni huko kwake Peter Glenn Wafula, zidiwa nguvu na Benson Ochieng Omala, jaribu kuondoka Sharif Musa na upige mrefu unatoka, yupo chini, anaofuata alipo
ndio tukio. Alikuwa ameondoka uzuri, lakini akacheza kwa mkono wake tu, chini ya mkono wake ukaelekea kwenye uso wake Sharif Musa. Peter Glenn Wafula ndiye aliyecheza foul ile. Christopher Ochieng cheza madhambi pale kwenda kwake Bernard Ongoma, na nadhani sasa ni muda mwafaka kuweza kumleta Boniface Omondi Bajaj, manake
rudishiwa tena Makwata, wabatiza hapa, tafuta Ibrahim Shambi, anakwenda chini.
tengeneza uzuri. Ibrahim Shambi akachelewa, lakini akaucheza Alex Masinde chini kwa chini tu.
Christopher Ochieng pembeni kumtafuta Austin Odhiambo. Austin jaribu kuingia ndani, geresha Austin bado leta, inakuwa punch. Boniface Omondi Owino Pajaja hafifu akwenda kuokolewa.
Dribbling nzuri yake Austin Odhiambo akamtoka Alex Masinde, mpira ukamwangukia Boniface Omondi Bajaj, lakini akaupiga tu hafifu ile. Kazi kubwa ameifanya Austin Odhiambo. Boniface Omondi Owino Bajaj kaukata pale.
Dakika za mwisho, na wakati huo huo Pilato Josephine Wanjiku anasema imetosha hiyo. Leo Machakos imesema inaisha sare. Gor Mahia 0 Ulinzi Stars 0. Tebeka za kupitika Ali Salim. Till next time, goodbye.